Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Wachezaji wenzako kuelekea katika mchezo wa kesho, sijui nyie wenyewe mmejiandaje na mnajisikiaje kuelekea katika mchezo huu, ikiwa tunafahamu kwamba mkifuzu kesho, mkishinda ama mkitoka sare kesho, mtakuwa mmeweka historia ya kuingia fainali ya kombe la shirikisho Afrika.
Kwa niaba ya wachezaji wenzangu, sisi kama wachezaji tuko tayari kwa 100% na leo tuko kufanya mazoezi ya mwisho kimbinu, tayari tuko tayari na tumepokea mfumo wa mwalimu. Sisi kama wachezaji tuko tayari na tunaamini tutaenda kupambana kwa 100% kuweza kupata matokeo mazuri, kwa sababu ni safari ndefu tumekuja huku, na pia kuna Watanzania wengi ambao wamekuja kutupa sapoti. Kwa kikubwa sisi kama wachezaji hatuhitaji kuangusha, na pia na wale Watanzania wote ambao wako nyumbani ambao wanasubiri matokeo ya kesho ya vizuri, tunawaahidi kupambana kwa 100% na kufanya vizuri katika mchezo huu.
Jobu, yapo mengi ambayo yanaendelea mtandaoni kwamba wamegomea mazoezi na vitu vingine. Nyinyi kama wachezaji mnaongea nini ili kuzidisha ile morali yenu? Maana tumetoka kuzungumza na mheshimiwa hapa, naibu waziri wa michezo, amesema kwamba yeye alichozungumza na viongozi ni kwamba wasijali chochote ambacho kimezungumzwa ama kimeandikwa, focus yao ni moja. Nyinyi wachezaji je?
Sisi kama wachezaji hatufocus na wapinzani wetu kuangalia kwao inaendelea nini. Sisi tunaangalia katika timu yetu kuna nini na tunajiandaa vipi kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kwa hiyo tuna focus kwa ajili ya mchezo wa kesho na tupo tayari. Wao vyovyote itakavyokuwa, vyovyote watavyokuja, basi tuko tayari kama wanajeshi na mimi tutapambana na kupata matokeo katika mchezo huu.
Marumo Gallants.
Okay, kamanda, umetazama, mmecheza mchezo wa kwanza na mmewaona Marumo namna ambavyo wanacheza, pengine ni wapinzani wa aina gani? Ni wapinzani ambao alama kesho huenda zikapatikana kwa wepesi, ama kuna kazi pia ambao wachezaji mtakiwa muifanye ili kuzipatikana hizo alama ambazo zitawavusha kwenda kwenye fainali?
Tunaamini mchezo utakuwa mgumu kwa sababu Marumo wana timu nzuri, lakini sisi kama wachezaji tuko tayari kupambana nao na tunaamini ni uwanja wa kwao, kwa hiyo ina maana watakuja kwa njia zote kwa ajili ya kupambana na sisi, lakini kazi yetu ni moja, tumekuja kupambania matokeo na kupambania nchi yetu na klabu yetu. Kwa hiyo kikubwa sisi kama wachezaji ni kufocus katika mchezo na kupambana kwa dakika 90 ambazo zimebakia za kipindi cha pili na kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa kesho.
Marumo Gallants.